Dani, mambo.
Nilikaribia kukata simu eti.
Kwa nini mpenzi?
Si kawaida yako kuchelewa kupokea simu. Hivyo nilijua labda upo sehemu tatanishi kidogo.
Hapana mpenzi, ni vile tu sipo sawa. Baba amezuia swala langu la mimi kuolewa kwa sasa.
Kwani kuna shida gani imetokea?
Hakuna shida yoyote. Maamuzi yake yalikuja baada ya mimi kumweleza maisha yako. Baba amepatwa na hofu akalinganisha uhusiano langu la awali lililoleta tafrani.
Lakini baba hakupaswa kufanya maamuzi magumu kiasi hicho. Pia ni kwa nini alinganishe uhusiano lako lililopita na la sasa?
Ni kwa kuwa hali zenu kiuchumi zinalingana, kwa hiyo akahisi kutakuwa na mwingiliano wa matukio.
Nadhani unapaswa kunisimulia juu ya uhusiano lako la awali ili nijiridhishe kwa hukumu niliyopewa. Huenda baba akawa amezania tofauti.
Kesho nitakupa muda wangu na nitakusimulia kila kitu. Andaa mazingira ya wapi pa kuonania, kisha utanipa mrejesho.
Nadhani itakupasa kuja hapa hapa tu nyumbani.
Haina shida Dani, naomba nipumzike maana sipo sawa kabisa.
Basi sawa mpenzi, uwe na usiku mwema.
Nipende nikupende, ili penzi liwachome kwa sana. Jenzi wa penzi nitajenga, we nipe nafasi nikupe pendo, una haki ya.
Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie. Kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki, haki, oh haki, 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 oh haki, haki. Wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Oh. Wenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao. Oh. Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine?
Wow, umependeza sana Lisa. Na aina gani ya perfume umeipuliza?
Toka hapa bana.
Tuache masiara. Unajua wewe ni mzuri. Na sio mzuri tu, bali wewe ni mrembo pia. Sasa leo hauondoki.
Gerald, inakubidi upunguze masiara. Hivi unajua hayo maneno yako ya sifa unaonisifiaga kila wakati yanaweza kuniathiri? Nikajikuta siku moja nafikiria kuwa na wewe, jambo ambalo halitakuwa sawa kabisa.
Sasa maneno yangu mimi yanakuathiri wewe kivipi?
Gerald, wewe hujui kuhusu mahusiano yangu. Huenda boy wangu mimi hanipi sifa ambazo unanisifia wewe, na wewe muda wote unanisifia. Na watoto wa kike huwa tunapenda sana kusifiwa. Kwa hiyo hii inaweza ikanipelekea kuhisi kwamba boy wangu havutiwi na mimi, alafu wewe ndo unavutiwa na mimi.
Kwa staili hiyo kweli lazima utakuwa unaathirika. I'm sorry. Lakini kwa sifa zote ambazo mimi huwaga nakusifia wewe, huwaga nakusifia sifa za ukweli kabisa.
Toka hapa bwana, mwacha masiara yako basi.
Sawa, tuachane na haya. Mdoni anasemaje?
Bwana Mdoni nimeongea naye, lakini Mdoni amemaindi. Nikajaribu kumwelekeza kwa namna fulani akawa ametulia.
Kwa hiyo mpango wake ni upi baada ya suluhisho?
Mpango uko pale pale. Inabidi muonane ili mkafanye kazi.
Lini sasa?
Kesho kutwa.
Kwa kuwa huu ndio mchongo ambao unanipa pesa ndefu hapa mjini, sina budi, lazima nifanye tu. Vipi? Kwa upande wako utabaki ama nikutoa?
No. Sibaki wala usinitoe. Nitawapili tu hapo mpaka unitoe. Wewe baki tu, wewe na usiku mwema.
Nawe pia.
Melina, ni vyema ungekula. Haina haja ya kuwa na wasiwasi. Gabi lazima atakupigia simu.
Sio rahisi kama mnavyofikiria. Gabi ni mtu smart sana, hasa kwenye upembuzi wa mambo.
Kwa maana hiyo ulijua kuwa Gabi hawezi kupiga, hivyo ukaandaa mpango kutupotezea muda. Unaongea nini Paul?
Ilikuwa ni katika hali ya kujaribu tu. Lakini msininukuu vibaya. Sina maana kuwa no hakika hatapiga, bali nina mashaka. Kwa kuwa nimeshamtega kwenye mitego mingi, lakini wala sikufanikiwa. Tena ilikuwa bora kuliko huu.
Kumbuka safari mtego ni mwanamke, na Gabi pia hana mwanamke. Sasa kwa jinsi alivyo Melina, na uhakika Gabi hawezi kukataa appointment yake.
Yes. Kama Gabi atakuwa na mahitaji ya mwanamke kama Melina, hawezi kucancel hiyo appointment. Lakini vinginevyo labda aone kuwa Melina ni msaada.
Kuniona mimi kama msaada itakuwa ni ngumu, maana elimu yake ni kubwa sana na anaweza kujisaidia. Nadhani Gabi kuna kingine cha ziada zaidi anachokilenga.
Ni kama nakuelewa Melina. Unamaanisha umeshagundua kuwa kesi hazimshindi Gabi, si ndio?
Yes.
Inawezekana. Inatupasa kuumiza akili zaidi ya hapa.
Yes.
Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa.
Ni kama unajikolesha, una jambo lolote?
Mimi naona kaka tu ungempigia kuliko unajiwazisha kitu ambacho huna majibu nacho.
Hivyo ndo ambavyo watu wengi hudondokea kwenye mitego ya wawindaji. Maisha yanataka kutafakari kwanza kabla ya tendo. Wale jamaa wawili mimi siwafahamu, hata yule mwanamke pia simfahamu. Sasa najiuliza, aliwezaje kujua kama tutakamatwa na hata afike pale kwa ajili ya kutoa msaada? Na kama alifika eneo lile kwa ajili ya kuonana na mimi, ni kwa nini asiongee na mimi badala yake akanipa tu kadi na kuondoka?
Ila ni kweli kaka.
Sasa unataka nimpigie tu pasina kutafakari?
Nisamee kaka.
Sawa, usijali. Kumpigia nitampigia tu, lakini sio sasa. Ngoja nifanye kwanza uchunguzi wangu wa kina kabla ya maamuzi. Huenda mimi ndo nipo kwenye makosa kwa kumfikiria vibaya.
Ni kweli kaka, ukute dada watu hana hata baya na wewe. Wewe ndo unayemchukulia vibaya tu.
Lakini nimeshakufunza kutokumwamini yeyote yule, hata kama ni mimi.
Nakumbuka kaka.
Basi shiomo.
Sawa.
Napambana pate haki yangu, Nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo na kujipandisha madara.
Merina. Merina. Merina.
Abe,
Usiniambie kwamba umelala hapa nilipokukuta.
yaani sikumbuki hata usingizi umeniiba saa ngapi. Nakumbuka nilikuwa zangu TikTok, nahisi ulinipitia humo humo.
Kwa ulitoka hapo ukaenda chumbani ukachukua blanketi ukarudi tena kulala hapa hapa.
Ndiyo, japo haikuwa plani kabisa kulala hapa.
Okay, pole sana. Vipi, Gabi amekupigia?
Hakuna miss call wala meseji.
Mimi nadhani hii kazi mngeiacha tu. Wakiona wenyewe sifuatilii kesi, wataipokonya tu kesi yenyewe.
Hapana Shem, itakushushia CV yako ya kazi. Kwa kuwa tumeanza nayo, acha tuimalize tu. Kama ikitushinda tutakujuza.
Haya, sawa. Wacha mimi niwahi kazini. Sijui nitakukuta.
Hapana, hapa penyewe namsubiri Jeni aamke. Akiamka nimwage, niende zangu nyumbani, baadaye niende ofisini, maana saa 5 nina promise na mteja.
Okay, sawa. Kama tutaonana sawa. Kama tutaonana basi hata kesho pia.
Sawa, kazi njema Shem.
Haya, asante.
Shem. Shem. Shem.
Unajua nini? Hiki kijiwe bila kucheza karata muda unakuwa kama hauendi yani. Sema tu ndio hivyo, tukicheza tunaonekana wacheza kamari.
Nitaka kuzungumza hivyo muda sio mrefu, ila nikajua tu nitaonekana sio. Sisi wengine sijui tuna nuksi, maana nikizungumza mimi jambo inaonekana jambo la ovyo, lakini jambo hilo hilo akizungumza mtu mwingine kati yetu inaonekana ni jambo la maana. Alafu ni uoga wetu tu, kwani sisi tulikuwa tunacheza kamari? Ndio hayo mambo alizungumza Gabi jana, wanatutafutia sababu ili watufunge.
Alafu mjue Gabi amechelewa sana leo kufika, au jana atakuwa alienda kuonana na mwanasheria akabakishwa huko huko, maana mwanasheria kaumbika mashallah, yani ni African beauty.
Gabi na wanawake sio mambo yake, maana jamaa ana mambo mengi sana tena makubwa. Naamini kabisa anajua akijiingiza kwenye mapenzi anahisi kabisa akafelisha mipango yake na mikakati.
Udugurudu. Unajua wewe Koba, unafaa sana kuwa mchambuzi wa habari za michezo na udaku, maana unajua kuchambua habari kwa kina. Lakini kwa yule mrembo usituambie, jamaa anaweza kukwamia pale pale. Niaminini mimi wanangu.
Oa, mshaanza kujadili watu, huo ndo uchawi sasa. Sisi wengine tukizungumza kama hivyo inaonekana tunazungumza pumba.
Makubwa haya. Kwa hiyo we baba yako haamini katika umaskini, si ndio? Watu tumejiandaa, tumeandaa na hata washenga, lakini yeye anakuja na kasri tukio.
Jamani, ishu ya nyinyi kujiandaa haihusiani. Maandalizi yenu yanapaswa kufanyika baada ya majibu yangu mimi. Hata hivyo, baba hajazuia swala langu la mimi kuoana na Dani. Yeye anataka Dani ajijenge kwanza. Dada, wewe mwenyewe waza. Dani akinioa ananipeleka wapi? Ananileta hapa au?
Kwani Hamwezi kupanga chumba hata kimoja kwanza?
Wifi, nitasema hapa nionekane sikuwa tayari kuoana na Dani. Lakini hata Dani mwenyewe anajua ni kiasi gani nampenda. Na hata siku ya kwanza nilimwambia ni aina gani ya maisha nataka kuyaishi. Uongo Dani?
Upo sahihi Mary. Kwa upande wangu nilikuelewa tangu jana, na ndio maana nikakuomba uje uniambie ni tukio gani ambalo limempa baba mashaka mpaka anifananishe mimi na mwanaume wako aliyetaka kuoa awali.
Kwa kifupi, nimeshawahi kutolewa posa na mwanaume ambaye hali zenu kiuchumi mlikuwa mnafanana na tulipendana sana, na hata wazazi wetu hawakuweka kipingamizi. Lakini mwanaume huyo alikuja kuingiliwa na tamaa alipokutana na binti wa kitajiri. Nilipokuja kugundua, nilimkataa licha kuwa nilimpenda.
Kwa hiyo ndoa iliahirishwa.
Haikuahirishwa, ilifutwa kabisa. Na ndio hapo baba aliona kuna haja ya kukataa umaskini kwa kujibidiisha. Hivyo, akiona kijana ana nguvu na hana pesa, anaogopa kumfanya kuwa familia yake, kwa kuwa anajua atakuja kuniumiza atakapopata kishawishi kwa mwanamke mwenye pesa.
Huo ni msimamo wa baba yako Medri. Vipi wewe, msimamo wako ni upi?
Baba yuko sahihi, tafuta pesa kwanza. Na sina maana kwamba utafute pesa ndio uje kunioa. Hapana. Na hata kama utapata mwanamke mwingine, hakikisha kuwa umeshajipata kimaisha. Kushinda ndani kwa dada yako, ukitazama vipindi kwenye televisheni, huku ukisubiri ajira serikalini, hakutainua maisha yako. Kwa elini, maamuzi ni yako.
Medri, unamaanisha nini kusema maamuzi ni yako?
Uyapuuzie maamuzi na mawazo ya baba, au upambane ili upate chako tuje kuishi.
Nipende nikupende, ili penzi wachome kwa sana.
Makubwa haya.
Jenzo penzi nitajenga, we nipe nafasi nikupe pendo. Una haki ya kupendwa, jilaze kifuani nipo lindo.
Semeni. Semeni.
Abe,
Hebu njoo mara moja. Sasa chai ulioniitia iko wapi?
Mungu wangu. Isije kama amekunywa chai yote. Ah, jamani. Ile jaribu mimi siliwezi kabisa. Maandazi 16. Ah, toko bwana hapana. Huu sio ulaji.
Libe! Libe! Lebe! Hebu njooni.
Si ulitufundisha hivi?
Hakuna cha jambo afande hapa. Kwa nini mmekunywa chai na vitafunwa vyote?
Sisi tumekunywa nani? Chai na mandazi. Labda huyu hapa.
Jamani, mimi sijanywa vitafunwa. Mimi nimekula mandazi na chai. Vitafunwa mimi sijaviona hapa. Eti kwani shemeji wewe kuna vitafunwa uliviweka hapa mezani?
Hapana, nilika maandazi.
Hamkupasa kumaliza chai na vitafunwa vyote. Vitafunwa viliwekwa kwa idadi. Kuna vikombe vine hapa mnaangalia. Vikombe vimewekwa vine. Kwa hiyo mngegawa kwa idadi, kila mtu angeenea hapa.
Sasa sisi mpolisi, sisi tumekunywa chai na mandazi, hatujanywa vitafuno. Tumekunywa vitafuno?
Na huenda mimi ningekuwa navijua hivyo vitafunwa, mimi ningeshiba, maana saa hizi nakula vinaonekana vinashibisha, mbona vinasemwa hivi?
Sikiliza nikwambie.
Uniambie mimi unatuambia wote.
Okay, ngoja niwaambie. Vitafunwa ni chakula ambacho kinaendana na chai. Kwa mfano, yale maandazi ambayo mnasema mmekula. Kungelikuwa maandazi, kuna chapati, wali, ili mradi vinaendana na chai. Hivyo vyote vinaitwa vitafunwa, hata kama ni maboga. Bila shaka umenielewa.
Aha, kwa ugali ni kitafunwa.
Ugali hauendani na chai. Libe, hebu huo unanielewa.
Na hiki ni kitafunwa au unasemaje?
Hiyo ni nguo, ni kofia hiyo. Kwani unaweza kula hiyo?
Sasa mpolisi, vitafunwa ndo nini? Si hatujui vitafunwa.
Yaani mimi saa hizi nitakuwa nakula tu vitafunwa.
Alafu mpolisi. Mimi nikila vitafunwa naweza nikawa kama mpolisi.
Haya, nahisi mmenielewa. Nendeni mkaendelee na kazi.
Mpolisi.
Ingia. Karibu mama, naona umekuja ndani ya muda.
Asante mwanangu. Hata hivyo nilifika mapema nikakukosa. Nikasema wakati unaingia nimekuona, nikasema ngoja nikuache weke mambo yako vizuri.
Jamani, ungeingia tu mama, maana mi ofisi yangu hiyo inafanyiwa usafi jioni kabla sijaondoka.
Kuto kujua sasa mwanangu.
Kweli. Ehe. Ulisema wamekudhulumu ardhi yako eh?
Ndiyo mwanangu.
Hebu nipe hizo karatasi nizipitie. Ulisema ni mali halali ya marehemu mume wako?
Ndiyo mwanangu.
Ondoa shaka mama. Ofisi yangu itakusaidia na utaipata haki yako. Kama watakuwa tayari kukurejeshea haki yako, sitakuwa na makuu nao. Lakini kama watajitia udabiri, nitawaburuza mahakamani na sheria itakuwa upande wa mwenye haki. Sawa?
Nitashukuru mwanangu. Hata hivyo ninashukuru kwa ahadi tu, kwa sababu sehemu zingine zote walikuwa wakinipuuzia.
Usijali mama. Andika namba zako za simu hapa. Subiri kupigiwa tu. Na wala usimwelezee mtu yoyote juu ya nuru ionayo mbele.
Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kisonyonge wangu sininyanyase.
Halo? Naongea na nani?
Unaongea na Gabi.
Oh. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine?